Yes, Rich Mshonaji Teacher in the class. Leo nawafundisha huu mshono wa Hamisa Mobetto hauna kiungo tumboni. Yaani hii ni direct kutoka juu mpaka chini, lakini ukiangalia hapa ni solo fulani. Sasa nawafundisha njia rahisi ambayo hamtohangaika kukata. Twende darasani. Kitu cha kwanza kuangalia, utakata kwanza kipande cha nyuma. Kipande cha nyuma ndo kitakupa ramani ya kipande cha mbele. Kwanza utakunja kipande hivi. Unakata kipande cha nyuma cha zip. Hivi ndio unavyotakiwa ukunje, kwamba zipu itakaa huku. Kwa unakata kwanza kipande cha nyuma. Haya, unaangalia urefu wa gauni nzima. Urefu wa gauni nzima ni ngapi? Mimi nitatumia urefu wa gauni nzima ni 35. Nitatumia gauni la mtoto. Sawa? Lakini ukataji ni ule ule. Sema hili litakuwa na nyonyo. Sawa? Sasa hapa kuna inchi ambazo natakiwa nizitoe hapa ili kupata solo ya chini. Hapa nitatoa inchi, tufanye natoa inchi 6. Sawa? Inchi 6 hizi nazitoa hivi. Sawa? Kwa nitapima hivi. Inchi 6 nimetoa hii. Nitakupa hizi inchi 6 kwamba zina maana gani. Kutoka hapa juu mpaka hafu back, labda ufanye half back yako mpaka pale tumboni ambayo litakuja linaanzia labda ni 17, 17. Huu mstari wangu maana yake utanyooka kutoka hapa mpaka hapa. Itakuwa hivi. Sawa. Kumbuka hiki ni kipande cha nyuma. Hapa ndo tumboni sasa. Hapa ndo sehemu ya tumbo. Sawa. Haya. Tunakuja hivi. Tunakuja hivi. Tunakuja tunapima bega. Bega kwa mfano bega ni 14. 14, nifanye kumi na nifanye 12 kwa sababu 12 kitambaa changu kitatosha. Nifanye 12 bega. Lakini wewe kama bega ni mtu mzima utaweka bega 10 na ngapi? Utaweka kama ni 16 utaweka inchi 8, kama ni 14 utaweka inchi 7 kama hivi. Kwa mimi naweka 12 kwa sababu napima mfano wa mtoto, lakini vipimo ni vile vile. Kwa nitaweka alama yangu hapa. Sawa? Hapo nitakuwa nimepima bega. Bega langu hili nitapiga rula hivi. Sawa? Nitashuka na inchi 1 hapa. Inchi 1 hii ili bega letu liweze kufanyaje? Liweze kulala. Sawa? Hivi. Alafu upande huu wa zipu nitaongeza inchi 1.5 kwa ajili ya kipande cha zipu. Nitakuja mpaka hapa nitaweka zip. Nitakuja mpaka hapa nitaweka alama ya zip. Ikija huku itaishia. Kwa hiyo itakaa hivi. Sawa? Itakaa hivi. Itakuja hivi kama mshale, itakuja ingilie hapa. Sawa? Nitakupa maana yake. Kwa hapa kutoka hapa mpaka hivi ili solo yangu iweze kumwaga, kwa hiyo nitatanua kipande changu hiki. Nitatanua hiki kipande changu, kitakuja kiingilie wapi? Kitakuja kiingilie hapa tumboni, kitapandisha mpaka huku kwenye zipu. Kwa hii ndo solo sasa. Huwezi ukapata solo ya huku kama hujatoa hizi inchi hapa. Kwa sababu hizi inchi unaweza ukatoa kama unataka solo yako imwage, manake hapa unaweza ukatoa hata inchi 8 ukaja ukapimia huku ili ukija tumboni hapa solo yako huku ifanyaje iweze kumwaga. Hapo nadhani tumeelewana. Haya, tunaendelea kupima. Kutoka hapa juu mpaka sehemu ya nyonyo nitaweka inchi, labda tufanye inchi 8 hapa. Hapa ndo katikati ya nyonyo hapa kwenye inchi 8. Alafu kutoka hapa kwenye inchi 8 mpaka chini ya nyonyo nafanya 11. Sawa? 11. Maana yake kutoka hapa mpaka kwenye kwapa nafanya labda ni inchi 6. Sawa? Ambao kama ni mtu mzima hapa kutoka hapa mpaka hapa kwenye hii inchi 6 ni kwapa la mtoto. Kama kwapa la mtu mzima utaweka hata inchi 8 au inchi 9. Kutoka hapa juu ya nyonyo mpaka hapa kwenye chuchu pale ili upate nyonyo, mtu mzima waga ni 11 mpaka inchi 9. Ehe. Alafu chini ya nyonyo waga ni 13. Sawa sawa. Hii ni kwa mtu mzima, lakini kwa mtoto huyu mimi kwa vile napigia kwa kuwafundishia nitaweka hapa. Na hapa ni katikati ya nyonyo, alafu hili ni kwapa. Sawa. Alafu huku ni chini ya tumbo. Haya. Mstari wa kwapa huu nitapiga hapa mstari hivi. Sawa. Nikipiga hivyo nitakuja nipime kifua. Sawa. Kifua mimi cha kwangu nitatumia kifua cha 28. 28 maana yake nitapima inchi 7. Unagawa mara 4. Mara 4.
Sawa, mara nne. Bega unagawa mara moja ambao ni 10. Bega kama umepima mtu 12, maana yake ukigawa tepu hivi unapata nusu yake ni inchi 6, ambao ndo nimepimia hapa nusu yake. Kama ni mtu mzima umepima labda bega 16, unapima nusu yake 16, nusu yake ni inchi 8, unapima bega hapa inchi 8. Tumeshaelewana. Lakini kifua hiki ukimpima mtu kifua labda ni 24 hivi, 24, maana hapa nitagawa mara 4. Nitagawa ya kwanza nitapata nusu yake, labda nusu yake hii ni 12, nitakuja nigawe tena nitapata nusu yake huku ni 6. Kwa nitapima hapa. Kwa kifua changu hiki cha mtoto nitaweka 28 ambayo nitapima inchi 7, nimegawa mara 4. Tumeelewana. Kwa nitaweka alama hapa, nitaongeza za kushonea inchi 2, itakuwa hivi. Hapa nitaweka inchi 1 kwa ajili ya kuseti kwa paa langu. Kwa hapa litakaa hivi. Sawa, tunafuta hizi namba hizi ili tuone kwa hapa vizuri. Hii hapa, sawa. Haya. Nitakuja tumboni. Tumboni hapa, tumbo nitatumia tumbo la 24 kwa sababu tumbo nitatumia 24, kwa nitagawa tena mara 4. Tumbo ni hili hapa. Sawa, kwa nikipandisha kidogo hapa ili nije nipate tumbo vizuri, nitapanda kama inchi 1 hivi ili niweze kupandisha tumbo vizuri. Kwa nitapimia hapa. Hapa na hapa ni tumbo lote. Kwa unaweza ukapimia popote. Kwa tumbo nitaweka 20 na ngapi? 24, ambapo nitaweka inchi 6 hii hapa. Nitaongeza za kushonea inchi 2, nitaweka hapa. Sawa, kaa hivi. Sawa. Sasa ngoja nikupe. Kwa sababu tumepimia katikati, maana yake hiki kipande cha pembeni nacho tunakimwaga. Tunakimwaga solo yetu ije itokezee huku. Sawa. Tunakimwaga solo inakuja huku. Sawa. Kwa hiyo inakuwa hivi. Kwa hiyo hiki ni kipande cha nyuma, bado kipande cha mbele. Kwa hiyo hiki kinakatwa. Kabla ya kukata tupime shingo. Shingo kama tunaweka duara, maana yake tutapima hapa inchi ngapi? Nitapima inchi 3 kamili shingo ya mtu mzima. Kushuka utashuka na kama na inchi 3. Kama unataka shingo yako iwe ya V unaweza ukashuka na inchi 4, ni wewe. Kwa shingo yangu itakaa hivi. Sawa, itakaa hivi. Nyuma naweka shingo ya V, ila kama ni duara maana yake hapo unaweza ukashuka na inchi 3 ukaileta tu hapa. Lakini kwa vile shingo yangu ni ya V, kwa nitaileta huku nyuma nitengenezee fashion. Sawa? Kwa hapa nakata hivi vipande vya nyuma kama vilivyo. Nikija hapa nitaleta hivi, kata hivyo, nitakata shingo yangu hii ya nyuma Shingo ya nyuma nitakata bega, nitakata kwapa, nitakata hivi, nitakata huku. Alafu nitakuja niimwage tena solo yangu kwa upande huu, nitaimwaga hivi. Umeona sasa hivi vipande. Kwa hivi vipande vya nyuma utaweka alama hapa kwa ajili ya zip, utaweka hivi. Kwa hivi vipande vya nyuma ukija ukishona hapo, ukija ukiviunganisha hapo vitakuwa hivi. Kwa hiyo unashona hapa, hii solo yako inajimwaga huku nyuma inakaa hivi. Kwa tumbo hapa lazima li shape, alafu na kifua kishape, huku chini ifanyaje iweze kumwaga. Haya, tunaenda kukata vipande vya mbele sasa. Hivi hapo ndo unatakiwa uwe makini kidogo, kwa sababu hivi vipande vya mbele usipokuwa makini unaweza usivielewe, kwa sababu kuna nyonyo pia.